Tuangalie baadhi ya magomvi, baadhi ya conflict, baadhi ya magomvi ambayo nimeyachukulia tu kwa uzoefu wa utatuzi na mengine ndio tulioishi huko. Mgogoro wa kwanza tuangalie mwanaume au mwanamke anapoamua kusaidia dada zake, wadogo zake, kaka zake, mama yake. Hiyo inaweza ikawa ni tatizo kubwa katika ndoa na inaweza ikapelekea mpaka ndoa ivunjike. Kwa nini? Kwa sababu ya tofauti za kimitazamo. Mwanamke yuko pale, let's say tuchukulie upande huo wa mwanaume ndio anasaidia mdogo wake, sijui anasaidia dada yake au mtoto wa dada yake, anamlipia ada au kufanya vitu kama hivyo. Mwanamke anakaa anaangalia, anasema mimi siendi hata saluni kwa sababu kuna mtu anasaidiwa hapa, eti mtoto wa dada. Mimi sivai vizuri, eti sijui mdogo wake, sijui nafanya nini na nini. Anamwambia, anaanzisha mgogoro, anamwambia bwana, chagua mimi au ndugu zako. Na anaweka pressure ya kutosha kabisa kwamba ani chagua, vinginevyo mimi naondoka. Haiwezekani siendi saluni eti unasomesha mtoto wa dada. Haiwezekani mimi sivai vizuri eti sijui unasomesha sijui mdogo wako. Chagua ndugu zako au mimi. Pressure. Pressure. Lakini kama huyu mwanamke, nachukulia hiyo, unajua inaweza ikawa upande wowote. Inaweza ikawa hata mwanaume anaona mwanamke anasaidia ndugu wa kule na yeye ikamkera na yeye akaanzisha tu ugomvi mwingine. Yaani hii inakwenda kote kote. Inakwenda kote kote. Lakini nadhani mwanamke au mwanaume kwa upande wake anapaswa kuelewa tu kwamba wewe mwanamke unapaswa kuelewa kwamba mumeo ametumia maisha muda mrefu zaidi na ndugu zake kuliko wewe. Hilo lazima ulijue. Au mkeo ametumia maisha miaka mingi zaidi na ndugu zake kuliko wewe. Kwa hiyo wana ile bond ambayo haiwezi kuondoka kiurahisi kama unavyofikiri kwa kuleta mashinikizo. Hiyo unatakiwa uelewe. Lakini la pili, inawezekana kuna historia wewe huijui. Huyo unayemuona leo ni mme wako, inawezekana miaka michache iliyopita alisomeshwa na huyo dada yake ambaye leo ndio anamsaidia mtoto huyo wa dada yake, au alisomeshwa na kaka yake. Wewe hujui, umekutana naye tu leo anaweka mayenu hapo, unasema yeye kidume si ndio hiki. Kuna watu waliomfanya awe kidume huyo, mpaka wewe leo unamuona una enjoy. Mwenzako ana hiyo historia, wewe huna hiyo historia. Yeye akifikiri anaona nitamwachaje mtoto wa dada wakati dada na yeye alijinyima mpaka mimi nikasoma, mpaka mimi nikafika hapa, nawezaje kumwacha? Akifikiria hiyo anaona hapana, ngoja nimlipie ada. Wewe umekutana tu hivyo, hujui historia, unasema chagua kama ni ndugu zako au mimi. Dada, tafuta historia kwanza. Mume wako hakuwa hivyo tu, kuna watu waliomfikisha hapo. Mkeo hakuwa hivyo tu, kuna watu waliomfikisha hapo. Sasa ataachaje kwa urahisi rahisi tu? Huwezi kumwachanisha na ndugu zake kwa haraka haraka namna hiyo. Ndio maana akifikiria namna hii mwanaume anasema yani wewe nimekutana na wewe juzi tu, hawa mimi nimetoka nao huko miaka hiyo yote, unataka uniachanishe na hawa? Na pressure za ndugu zake zikiongezeka, anakuacha, ndoa inaisha hapo. Inaisha hapo. Kwa hiyo nataka kusema hivi, Mungu atupe hekima. Hata wewe baba, pamoja na kwamba una support ndugu zako, lakini unapaswa kujua kwamba sasa umesha establish familia. Kwa hiyo lazima kuwe na hali fulani ya kuweka balance. Pamoja na kwamba mwenzako hajui historia, lakini ndio umeanza kutengeneza familia sasa. Usiangalie huko zaidi alafu ukasahau hapa, haiwezekani. Umeona? Ndio maana nikasema kuwe na ustahimilivu na weledi wa kutatua hizo changamoto. Kwa sababu wewe mwanamke unaposema haya, chagua ndugu zako au mimi, manake unaweka pressure, yani unamtesa mme wako. Utanufaika nini mme wako akiwa hana raha kwa sababu anakosana na ndugu zake? Kwa sababu hata wale watasema yani fulani sisi tumemsaidia, leo wanatuona sisi hatufai kwa sababu ya huyo mwanamke wa juzi. Tayari anatengeneza conflict na ndugu zake. Wewe utaishi na huyo mwanaume kwa raha gani? Kwa hiyo cha msingi wewe mwanamke uwe na uwezo wa kuelewa historia ya mumeo. Nani walihusika kumfikisha mumeo hapo alipofika? Nani walihusika kumfikisha mkeo hapo alipofika? Alafu ujaribu kuwa accommodate taratibu taratibu. Umeona? Taratibu taratibu. Ndio maana hata Yesu alisema, wale wanafunzi walivyomwambia kwamba kuna mtu kapanda magugu kwenye ngano pale, twende tukayangoe. Akasema a, mkiyangoa kwa haraka mtangoa na nini? Mtangoa na ngano. Kwa hiyo wewe ukilichukulia hilo swala kwa pupa, mimi nakwambia utapoteza hiyo ndoa. Mume wako lazima asahau ndugu zake kwa taratibu, hawezi overnight akawasahau. Hapana, anakumbuka fadhila. Kuna watu waliomtendea mpaka akafika hapo, anakumbuka. Kwa hiyo tusijitoe ufahamu wanandoa. Haya mambo tu lazima tuyajue, lazima tuyajue, lazima tuyajue. Kwa hiyo usiwe wewe mke au mume, usiwe na sababu ya kumfanya mwenzako avurugane na ndugu zake. Kuwa na busara. Mwambie tu kwa uzuri, mme wangu, najua hawa ni ndugu zako, wako waliokusaidia, lakini basi fanya kwa hekima, ujue kwamba pia una mke, ujue kwamba pia una watoto, tufanye hivi tukiweka balance ya huku na huku, lakini sio unashinikiza mashinikizo ya kijingajinga kumfanya mwenzako agombane na ndugu zake, hana raha. Sasa akigombana na ndugu zake, wewe unapata raha gani kwenye hii nyumba? Kwa sababu mume wako atakuwa na raha. Lakini mtengenezee raha mume wako kwa kuishi vizuri na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini niliona pia wakati fulani familia fulani, dada tofauti ya kimtazamo ndio inazalisha magomvi. Mume wake katoka kazini, ilikuwa ni mkoa fulani wenye baridi baridi, sio wenye joto kama Dar es Salaam. Anarudi kutoka kazini, anaingia kuoga, mwanamke ameanzisha ugomvi. Unaoga sasa hivi umetoka wapi? Kwani umetoka kufanya nini? Ulishaoga asubuhi, sasa hivi unaoga, umetoka wapi na kufanya nini? Ugomvi mkubwa. Mwanaume anamwambia nimetoka kazini, majasho. Anambia hakuna, wewe kuna mahali umetoka. Tofauti za nini? Za kimtazamo. Kama hapa Dar watu hawezi kuona shida kwa sababu tunajua joto nini, mbanano banano. Kwa hiyo mtu yule anambia bwana haiwezekani. Wewe umetoka kuoga, una lako jambo. Tofauti ya kimtazamo, busara. Lakini niliona pia, hata hii niliona hata kwa babangu na mamangu. Mamangu alikuwa mtata mtata kidogo. Wanakaa na baba wanasali namna hii. Baba anasema Mungu utuhurumie katika dhambi zetu nani. Wakimaliza mama anamwambia, kwani wewe unatubutubu, wewe umefanya dhambi gani wewe? Kwani wewe unatubutubu kila umefanya dhambi? Baba anamwambia Bwana, kuna makuwaza vibaya, kwambia hakuna. Sema hiyo dhambi yako utubu. Anafikiri tu kwamba labda baba katoka huko kwenye mambo mambo huko, kwa hiyo sasa nafsi inamsuta ndio anatubu. Tofauti ya kimitazamo inazalisha magomvi, inazalisha magomvi. Mama anataka kushika mpaka nafasi ya Mungu ajue baba kwa nini anatubu. Ni shida sana, ni shida sana. Lakini niliona pia couple fulani, mwanaume siku hiyo mke wake anamuuliza, leo vipi umetoka? Ambia nilipita leo njia fulani hivi. Anaambia kwa nini? Kila siku unapitaga huku, leo kwa nini umepita huku? Wewe una lako jambo kwenye hiyo njia. Tofauti kimtazamo. Sasa mumeo ni mtu mwenye utashi wake. Anaweza kuchagua vyovyote vile, nipite wapi. Haongozwi na akili yako, kuna akili yake inayomuongoza. Mungu anamtawala yeye. Wewe unataka yani yeye sio wewe kiasi kwamba mpaka apite ile njia ambayo unataka wewe. Leo ukachagua apite anayotaka yeye. Wewe unasema oh, kila siku unapitaga huku, kwa nini umechagua huku? Yani ni tifu la kufa mtu. Tifu la kufa mtu. Kwa nini? Eleza kwa nini ulipita huku? Ah, jamani. Yaani kwenye ndoa ni vitu vidogo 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 vidogo, lakini ndivyo vinavyoachanisha nini? Vinavyoachanisha watu. Siku moja, ndio maana mimi nilijifunza ya mambo, siku moja mpaka nikamwambia mke wangu, uniache mimi niwe mimi na wewe uwe wewe, kwa sababu Mungu kuna namna anayosema na mimi na kuna namna anayosema na wewe. Kuna namna ambavyo mimi napata hisia za kimungu, wewe huwezi kuzihisi. Siku hiyo kulikuwa na msiba mahali, nikamwambiaje, sisikii kwenda kwenye haya mazishi. Akaniambia bwana nenda, kwa sababu unajua ni masuala ya kijamii, watu watatuna. Nikamwambia lakini I don't feel it, yaani nasikia tu kukaa hapa nyumbani. Akanilazimisha, alitaka mimi niwe yeye, lakini nikasema okay basi, mke wangu kakazania sana, ngoja niende. Nilienda na nilipata ajali mbaya sana, Mbaya mno. Lakini Mungu alinisaidia. Gari ilikuwa imeharibika kabisa, ilikuwa haifai, lakini nilipata ka injury kidogo tu hapa. Nilivyorudi ndo nikamwambia mke wangu tujifunze. Heshimu ile hali ya ndani mwenzako anavyojisikia. Akikwambia vitu usilazimishe, kwa sababu huwezi kujua. Kwa hiyo ningetii ile sauti yangu ya ndani, nisingeweza kupatikana na haya. Lakini niliamua tu kusikiliza ya kwako ili kusiwe na ubishani sana. Matokeo yake nikayapata. Ili litufundishe kwamba kila mtu ana Mungu na ana namna anavyomsikia Mungu, ana namna anavyosikiliza. Tuheshimu hilo, kwamba kila mtu is an individual. Ukishindwa kuelewa hilo, utataka kumtawala mwenzako, utafikiri wewe ndio Mungu. Hata watoto namwambiaga waache wakosee, alafu wajifunze. Huwezi kumwambia usifanye, usifanye, bado kuna vitu vingine utamwambia tu kwa kumwambia tu, muache akosee, alafu ndio utamwambia mwanangu, hichi ulichofanya ni kibaya, hiki ni hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine ni uhusiano wa mama mkwe na mtoto wa kiume. Kuna bondi ya ajabu sana. Kuna ndoa fulani imeshavunjika sasa hivi, mwanamke anasema sitaki mimi. Yaani kila kitu anakwenda kwa mamake tu, kila kitu anakwenda kwa mamake tu. Sasa basi akamuoe mamake. Umeona? Akamuoe, anashindwa kuelewa kwamba iko bond, kuna historia yeye haijui. Mama amechoma vitumbua huyu mtoto mpaka leo wewe unamuona hivi amesoma namna hiyo. Hiyo bond unaiachanisha vipi kwa haraka haraka? Mtoto huyu wa kiume akifikiri mama yake alivyoteseka, tena hata hakulelewa na baba. Hivi unamwachanishaje kwa haraka haraka namna hiyo? Kwa haraka haraka namna hiyo. Cha msingi kuwa mstahimilivu. Alafu anza naye taratibu taratibu mpaka aje kumsahau mama yake. Itachukua muda. Huwezi kufanya kwa haraka haraka namna hiyo, haiwezekani. Na mimi naanza kumwandaa mke wangu tangu sasa. Na mtoto wa kiume wanapendana vibaya sana. Namwambiaga usije ukamletea matatizo atakapokuja kuoa huyu. Na namwambiaga mtoto wangu, be careful. Mama yako asije akakuletea shida utakapokuja kuoa. Asije akakuletea shida. Kwa sababu sasa hivi mmeshikamana namna hiyo, kuna mahali atafikiri kwamba manake mama mke wangu anamwambiaga mtoto wangu, mimi ndio girlfriend wako wa kwanza. Kwa hiyo chochote njoo niambie mimi, chochote njoo. Na kweli wanapenda, na mtoto wangu anaweza asiniambie mimi chochote, lakini akamwambia mamake chochote. Na nafurahia kwa sababu ni kitu kizuri, kinamjenga mtoto, anaweza kumsaisha hivyo na hivyo. Umeona? Lakini ile atakapokuja kuoa, kama hawatakuwa makini, mama atafikiri bado ana nafasi ile ile. Kwa hiyo atataka kumtawala mpaka atakapokuwa kwenye nyumba yake. Italeta ugomvi kwamba sasa wewe umeolewa na umemoa mama yako au umenioa mimi. Kwa nini kila kitu hutaki kusikia kutoka kwangu mpaka kwanza ukafate kwa mama yako? Kwa hiyo lazima kuwe na balance ya mambo haya. Wewe mtoto wa kiume sawa, ndio mamako, lakini jua sasa kwamba ndio mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe. Sio kwamba umdharau mamako, lakini lazima ile bond iondoke kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niliona nashughulikia niliona kapo nyingine. Mwanamke aliona kwenye simu ya mme wake mtu kaandika message, mfanyakazi mwenzake akaandika kule chini love. Mwanamke alipoona unaandikiwa love, aliweka ugomvi wa kufa mtu, wa kufa mtu. Mume wake akawa mpole akasema basi basi basi. Hazijapita siku tatu, mwanaume akaona kwenye simu ya mwanamke kaandikiwa dia. Ile dia imeandikwa na mwanaume, na mwanaume akalianzisha akasema, wewe mimi juzi niliandikiwa love hapa ndani hapa kutosha. Huyu mwanaume aliyokuandikia dia, dia, huyo mwanaume ni nani? Unataka nimjue? Dia. Na yeye akalianzisha ugomvi wa oh, mume wangu nisamee. Akamwambia hivi, kukiliwa kwa mwali na kwa kungwi lazima kuliwe. Wewe ulinitesa mimi, alafu mimi nakuachaje wewe? Hapa leo hapa kaliki. Ugomvi wa kufa mtu. Kwa hiyo vitu vingine ndugu zangu, vitu vingine kuwa muelewa tu hata kama uelewi. Hiyo statement ichukue hiyo. Nimesemaje? Kuwa muelewa hata kama uelewi. Itakusaidia sana kwenye ndoa. Kwamba sielewi mazingira huyo mtu aliyotuma love na nini, lakini nataka tu kuelewa kwamba ilikuwa kwa nia njema tu, itakuponya. Sielewi ni kwa nini huyo mtu aliandika dia na nini, lakini nataka tu kuwa muelewa, ni mambo ya kazini tu, itakuponya. Kuwa muelewa hata kama ufanyi nini? Uelewi. Nikupe kisa changu mimi siku moja.
Tuko na mke wangu tumekaa pale ndani, yeye alikuwa anakwenda kwenye mkutano wa kina mama, na mimi sikuwa na hali ya kutoka siku hiyo. Utoke, nikamwambia mimi sitoki, niko hapa. Katoka tu na gari, mimi huko message ikaingia, mtu kanitumia hela kwenye account na nilikuwa sina hela kabisa. Nikavaa haraka haraka, nikachomoka, nafanya nini? Na kwenda kuchukua hela. Kumbe yeye hajafika mbali, kafika mahali kapaki gari. Mimi niko kwenye boda boda, ananiona yule yule yule. Na mimi nilivyomuona namna hii nikasema mama yangu, mama yangu, hapa sieleweki. Kumbuka siendi mahali pabaya, naenda mahali genuine kabisa. Lakini yale mazingira shetani alivyo ya seti, yani hueleweki, hueleweki. Na yeye alipokaa kwenye gari aliponiona, yani akaanza kubadilika. Akasema hata kwenye mkutano siendi, narudi nyumbani. Mimi kule kwenye gari nasali, namwambia Mungu mwangu, Mungu, hebu mueleweshe tu huyu mama kwamba naenda mahali salama. Yani nasali njia nzima mpaka nimefika posta, nasali. Nimechukua pesa narudi nasali. Namwambia Mungu nisaidie. Sina namna ya kujieleza kabisa nikaeleweka. Mungu ni mwaminifu sana. Akaenda, aliporudi kama kakasirika kasirika, nikamwambia mke wangu, yani nimesali leo kutwa nzima kwamba unielewe, utakaporudi unielewe. Akaanza kucheka, akaanza kwani imetokea nini? Nikamwambia yani kuna mtu amenitumia pesa, na nilivyoona sina pesa nikasema niende. Yani nilivyokuona pale nikajua bas kimeharibika. Akasema na ni kweli nilivurugwa. Yani nilitaka nigeuze gari namna hii nirudi. Kwa sababu nasema wewe mbona hukuniambia kama unatoka, ulisema utoki. Mimi natoka tu alafu wewe unatoka, huna maelezo ya kutoka, unaenda wapi? Yani kila akiweka doti namna hii anaona hata hii safari inawalakini. Lakini ndio maana kuambiaje, kuwa muelewa hata kama uelewi. Kwa hiyo nilipokuja kumuelewesha, nikamuonyesha na hela, nikamuonyesha na nini, ndio sasa yani mambo yakakaa vizuri. Nikamwambia Roho Mtakatifu asante sana. Kwa hiyo kuna mahali unaweza ukalianzisha liugomvi, unakuja umeshamtoa mwenzako ngeo, mwisho wa siku kumbe wala mambo yalikuwa. Nikutolee mfano mwingine, mahali mkoa fulani. Dada alikuwa ni mwanachuo, wamekaa na wenzake wanafanya discussion, mume wake ni mfanyakazi. Akasikia yule dada kichwa kinamuuma, akasema jamani, mimi naomba niwahi kwenda nyumbani, tutaonana kesho. Wakamwambia sawa. Yule walipomaliza discussion, yule kijana mmoja akamwandikia message, tutaonana pale pale kwa jana kesho. Umeona? Mumeo alipokuja akamkuta mke wake kalala, akachukua simu, pa pa pa, kaona tutaonana pale pale kwa jana kesho. Akaanza kupiga. Mwanamke muuni sana, utanieleza nani kakutumia hii message? Piga piga mpaka akaua. Nakwambia wanafunzi wanakuja kwenye msiba, wanasikia stories za pale, wanasema mbona hii message tuliandika sisi, tukijua tukimwambia kwamba pale pale pa jana discussion itaendelea. Kuwa mwelewa hata kama ufanyi nini, huelewi. Sasa majuto anakuwa mjukuu. Kupapalikia tu simu za watu, hujui maongezi yalianzia wapi, yalifanya nini, wewe unapapalikia. Uliza kwanza basi, tulia, kuwa mwelewa hata kama uelewi. Kuna vitu vingine huwezi kuelewa sasa, utaelewa baadaye. Ndio maana hata Yesu anamwambia Petro, Petro anamwambia huwezi kuniosha, anamwambia Petro tulia, huwezi kuelewa sasa, lakini utaelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Usilazimishe kila kitu kwa mmeo uelewe sasa, kila kitu kwa mkeo uelewe sasa. Mungu ni mwaminifu. Kuna mambo atakuwekea wazi tu namna hii. Hutumii nguvu kubwa, hutumii nguvu kubwa, ataweka wazi tu. Kwa hiyo usitumie nguvu kubwa kabla ya wakati, hapana. Lakini njoo mambo ya World Cup sasa hivi. Njoo mambo ya World Cup. Baba katoka anakwenda huko mpaka saa 7 za usiku. Mama ana hofu kwamba hii ni World Cup au World Cup, World Cup. Ni World Cup au World Cup, World Cup. Mama anasema kama World Cup angalizia hapa hapa. Oh, hapa hainogi hapa. Mama ana wasiwasi. Baba yeye anaangalia ubinafsi wake, hataki kuangalia hoja za mke wake kwamba mimi na wasiwasi bwana. Kwanza huko ushabiki ukipigwa. Ukipigwa. Lakini sasa hivi hali ya usalama sio, unarudi ukinyongwa hapo. Mama ana wasiwasi, lakini baba hataki kuelewa. Sema wewe mwanamke unataka kunitawala, huwezi, mimi nakwenda. Kwa hiyo kwake yeye World Cup ndio bora kuliko ndoa yake. Kuliko nini? Kuliko yani yuko radhi ndoa ya mwanamke ondoka, lakini yeye akaangalia World Cup. Wewe hujitambui. Wewe hujitambui. Ndoa ni kitu cha thamani kuliko hiyo World Cup. Nataka nikwambie.
Kabisa.